Meneja habari wa Simba Sport Club, hapa namzungumzia Ahmed Ally, siku ya jana alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari na hasa ni kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Hapa anaizungumzia Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Ahmed Ally amezungumza mambo mengi sana katika mtaa pale dhidi ya waandishi wa habari, hususan kuhusiana na timu yake ya Simba, huku Ahmed Ally akusita kuelezea ubora wa wapinzani wake, yaani Dar es Salaam Young Africa, kwa kile wanachokifanya katika ligi kuu na historia walioiandika kwa muhula uliopita katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ally msemaji mwenye mbwembwe kweli kweli, lakini hatimaye katii na kakiri ubora wa wapinzani, kawa mkweli zaidi kwa kusema game inayofuata siku ya weekend ya wiki hii itakuwa ni game ngumu kweli kweli, kwani ndo game ambayo itaamua nani akae juu. Ni dabi ya Kariakoo, hapa naizungumzia Simba Sport Club wanarunyas dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, mchezo utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama Lupaso, ambayo itakuwa ni weekend hii, mchezo utakaokutanisha vigogo wa ligi ya Tanzania bara, Dar es Salaam Young Africa kwa sasa wakiwa kinara, ilihali Simba Sport Club bado wana mchezo mmoja mkononi. Mchezo unaofuata utakuwa ni wakufa na kupona, huku kila mmoja akijihakikishia ushindi ili kuzidi kukaa kileleni zaidi. Ahmed Ally kaukubali ubora wa wapinzani, huku akielezea kile ambacho wapinzani wanachokifanya na kakili ni mchezo ambao unaenda kuwa mgumu. Pia Ahmed Ally amezungumzia kuhusiana na mustakabali mzima wa mshambuliaji wao raia wa Zambia, hapa anamzungumzia Moses Phiri Jenerali, na kusema tetesi zinazoendelea mtandaoni ni tetesi tu, kwani Moses Phiri anapata kila kitu anachokitaka ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Simba ni kama peponi kwa Moses Phiri. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba Sport Club. Hivi karibuni zimeibuka tetesi za hapa na pale zikimuhusisha raia huyu wa Zambia Moses Phiri kuonyeshwa hali ya kukata tamaa katika ukitumikia kikosi cha Wanarunyas. Hapa naizungumzia Simba Sport Club baada ya kupewa muda mchache zaidi wa kusakata kabumbu. Nafasi kubwa amekuwa akipewa Mkongomani Jean Baleke pamoja na John Raphael Bocco, na huku Moses Phiri Jenerali akiingia dakika chache na kuonyesha impact kubwa kwelikweli. Ahmed Ally, meneja habari wa Simba Sport Club, amekanusha kile kinachoelezwa mtandaoni na kudai ni kama wapinzani wao Dar es Salaam Young Africa ndo wanasambaza hivyo, basi wameramba garasa na wataendelea kuwasajili wachezaji wa Simba wale ambao Simba imewatema, na akimtolea mfano Bernard Morrison ambao alimtema, na sio kuwasajili wachezaji wa Simba ambao bado wana mkataba na klabu ya Simba au bado Simba inawahitaji. Ahmed Ally msemaji mwenye mbwembwe kwelikweli, lakini ameonyesha hofu kubwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, na huku akiongelea juu ya ubora wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na kukiri utakuwa ni mchezo mkubwa kweli kweli na mgumu kwa upande wao. Niseme asante kwa wewe mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike, kucomment pia. Asante.